Nadhani hawa ndio wale vijana niliowasimamia mwaka juzi mtihani wa form 2. You are good. Niliona utulivu wenu mkiwa kwenye mtihani, nikasema hapa kuna vichwa. Nilikuja tu nikachungulia, nikasema sitaki kuwapa pressure ya uniform. Niliwasalimia hapa mbele and then nikaendelea na mambo mengine mpaka mkamaliza mitihani. Nawapenda. I wish you good luck. Mimi nina mambo mawili kwenu na kwa wazazi. Leo nitaongea na nyie, vile vile nitaongea na jambo moja na wazazi. Najua wazazi mpo, si ndio? Na mimi mwenyewe mzazi jamani. Kijana wangu na mimi amemaliza form 4. So I'm so happy on that. Jambo la kwanza niwapongeze vijana wetu nikiwa kama polisi kata. Najua kuna kamzigo kidogo mmekatua. Sio mzigo mkubwa, si ndio? Kwa hiyo leo fly isizidi sana, iwepo standard. Najua mnaingia kipindi ambacho cha mpito, kipindi cha ujana, si ndio? Ana miaka mingapi mkubwa kuliko wote hapa? Kuna 18? Kuna miaka 18 kati yenu? Yupo eh? Kwa hiyo ni kipindi ambacho mnaingia cha mpito cha ujana. Kuna mambo mengi. Mnaenda mitaani, mtakutana na wale ambao walikataa shule, marafiki zenu mtakuwa nao. So be careful. Kuna vitu ambavyo hamkupewa na walimu, mtaenda kupewa na hao. Be careful on that. Utajikuta na wewe unaishia hapa hapa badala ya go on. Kama nilivyosema mwanzo, kuna kamzigo mmekatua, ila mna mzigo mkubwa zaidi mbele, si ndio? Awi? So be careful. Wao walikataa shule, wako mitaani, wasiwaambukize tabia za mitaani. Kuweni kama mlivyopewa maadili na walimu ya miaka 4, yaendelezeni. Bado mna hatua ndefu. Sitopenda kuja kusikia kesho umemaliza mtihani, kesho kutwa unaingia kwenye ndoa. Sitopenda. Naomba niwaambie, mimi ni polisi kata wa kata Nsalala. Kuna wazazi wengi tumesumbuana, tumepelekana mahakamani. Nikisikia mtoto aliyemaliza form 4 eti kesho kutwa ameolewa au ameoa, I say hapo tutaenda sambamba na mzazi pamoja na mtoto. Awi? Mwaka juzi nilikuwa Songwe Sekondari nikisimamia mtihani wa form 4. Wakati nipo kwenye mtihani, kuna mtu ananitonya na ananiambia, unamwona binti yule pale? Wazazi wameshapokea mahali. Sikukipenda hicho kitu na nilikifanyia kazi. Kwa hiyo wewe mzazi uliyekuwepo hapa, kama umepokea mahali ya binti aliyekuwepo hapa na amemaliza form 4, naomba ukairudishe. Sherekea kula ubwabwa wa leo, ukairudishe hiyo mahali. Eti oh, binti ananisumbua, binti huyu hajatulia, kwa hiyo niwahi kumuozesha. Haipo slogan kama hiyo. Kaza na mtoto, tukaze pamoja. Polisi kata nipo. Wazazi niwaombe, naomba msipokee mahali za watoto. Na vijana mnaomaliza leo, kama umepanga ukitoka hapo ukamuoe si mtoto wa jirani, hiyo futa. Labda isinifikie nikiwa kama polisi kata. Hiyo ni moja ya tahadhari za kiusalama ninazowapa wapendwa wangu. Mnavyotoka hapa, muepukane nao marafiki ambao sio wazuri huko mitaani. Naomba mkazanie mambo yatakayowaletea maendeleo. Maisha hayana haraka. Sawa eh? Yaani mimi nina slogan moja, kila siku tunapopiga hatua kuna vitu vizuri vinavyozaliwa. TV mnazoziona sasa, kipindi chenu sasa mkianza maisha, hizi TV sio ni takataka. Magari mnayoona sasa hivi BMW, sijui nini nini, Volkswagen, sijui nini nini haya matakataka. Next time mnapoanza maisha mtakuta magari mapya yameingia. Kwa hiyo msitamani hivi viuchafu vinavyopita mbele yenu mkasema, ah, yule afande anaendesha gari zuri, yule mkurugenzi anaendesha gari zuri. Mtakapoanza nyie maisha mtakuwa na magari mazuri kuliko haya na mtafurahia maisha. Ila sasa hivi mtakapokimbilia hivi tunavyovitumia sisi, mtadondokea pua, kitu ambacho hatutaki. I wish one day kwamba nisikie wale watoto wote sijui 40 na ngapi, 30 na ngapi wapo labda ni madaktari somewhere kwenye kata yangu. Kama ni wazaliwa, nina madaktari kwenye kata yangu ambao wamezaliwa kutoka Swila. I wish one day kusikia hicho kitu. Awi. Kingine labda niwape mwongozo wa kisheria. Kama una tatizo lolote la kisheria, naomba linalokutatiza usisite kuniona kama polisi kata. Mimi milango yangu iko wazi. Hata kama wewe unataka kusoma mambo ya sheria. Sasa hivi tuishukuru serikali. Ukimaliza form 4 kuna vitu vingi wamewaandalia. Mara huku mnaenda ufundi, Huku kuna vyuo kuanzia unapata matokeo fulani unatakiwa uende chuo, ukiamua unatakiwa uende 4, 5 na 6. Kwa I wish milango yangu iko wazi. Wewe kama unataka utaalamu wa kisheria wa aina yoyote, nitafute.